Yes, ebana, wakati jukwaa la Afro East Carnival hapa Tabata shule likiendelea kupambwa na baadhi ya mastaa wakubwa sana kutokea Bongo na hata nje ya Bongo pia, lakini leo wamekutana bwana, wamekutana na wameweza kurelease ngoma yao mpya kwa mara ya kwanza, ngoma yao kati ya Harmonize, Jeshi Bakhresa pamoja na Toto Badi Marioo unaweza kumuita King, yani mfalme mpya huyo katika muziki wa Bongo Flava. So Marioo na Harmonize katika lile vibe la mashabiki kurushana huku na kule, basi waliweza kutambulisha ngoma yao mpya pale na kuimba live, yani imevuja, yani kama vile kionjo fulani, na hii ni kutokana tu kwa sababu ya vile vibe watu wanavyoimbisha ile hey, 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 shangwe kubwa sana kwa wakaona mahaba yamepitiliza bwana, bwana tuwape zawadi watu wetu, wakaweza kuachia kigongo kimoja ambacho wenyewe hawakutarajia kukiachia hivi karibuni, lakini kutokana na vibe la mashabiki na vitu kama hizo, basi wakaweza kuachia ngoma hiyo ambayo ilipigwa kama akapela pale. Inaonekana ni bonge goma, ni bonge moja la ngoma. Nitaplay hapa mara baada ya kipande hiko kipo, mara baada ya video hii nitaplay mwisho, alafu uweze kuona ni jinsi gani unyama umeendelea kufanyika humu bana. Kama ambavyo tunafahamu Toto Badi akiwa anafanya mambo yake, lakini pia tunafahamu Harmonize naye akiwa amesimama alafu yuko serious anafanya vitu vyake. Imagine ni ngoma ya aina gani, na hii ngoma inaenda kufunga mwaka wa 2022 kwa sababu itaanzia hapa March mpaka Disemba, na inaweza ikaishi kwa muda mrefu sana kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo mimi nimewahi kuzisikiliza. Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Bongo Trend TV. Kaa hapa hapa kwa ajili ya matukio yote na updates mbalimbali kutoka ndani na nje ya Bongo. Nitakuwa nakuletea hapa matukio yote kemkem mfululizo kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. Kaa kijanja zaidi kwa kusubscribe, lakini kama bado bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kemkem.